Unaje leo ukawa tour guide wetu? Mwanzoni nilivyokuja hapa nikasema labda utakuwa mwanajeshi, nilikuwa na sita sita.
Esther Malele.
Esther Malele, how old are you?
I'm 12.
You're 12 years old. What's up, everybody? It's your boy Samdala, and today I'm in Pugu. Now, I will give you the history of Pugu, but keep watching this channel and I will pass around through every activities they have done before. And the restoration of Pugu will amaze you. But for now, keep watching this channel. Don't forget to like, share and subscribe to this TV.
Ilikuwa ndo maarufu kipindi hicho kwa ujenzi, na ni miti ambayo inakuwa kwa kunyooka, kwa hiyo ilikuwa ni fito nzuri.
Kwa mfano kama iliyotengenezea hizi stair, daraja inaitwaje miti?
Hilo daraja hili. Hiyo ni jamii ya mikoko, miti ambayo inakuwaga kwenye maji.
Ya mikoko. Nikajua labda ndo minaki pia mmetumia.
Hapana, hapana, hapana. Lilifanyika tamasha kipindi hicho, Jokate ndo alikuwa mkuu wa wilaya ya Kisarawe, na tamasha lile waliita Kisarawe Ushoroba Festival.
Okay. Kisarawe Ushoroba Festival.
Festival, aha. Hilo tamasha lilikuwa na shughuli nyingi, mojawapo ilikuwa ni marathon, kulikuwa na wasanii mle ndani, kulikuwa na michezo mbalimbali.
Okay, kuna historia kabla sijaja hapo, kuna historia nimesoma kidogo ya Kazimzumbwi, anasema kwamba hii ni eneo la ni tuseme ni hifadhi ya pwani au sio? Ni msitu wa pwani. Msitu wa pwani huu ulianzishwa mwaka 1936 au sio? Alafu kabla hajaanzishwa hifadhi, walivyoanzisha kulikuwa kuna baadhi ya activities zinafanyika kama kulikuwa kuna ukataji wa miti, kulikuwa kuna wanasemaje zile kwenda kuwinda ndege, wengine walikuwa wanafanya agricultural activities kama kuweka mazao nini, wengine kuchimba dawa, wengine walikuwa wanafanya vitu vya hivi vya kawaida, ukataji wa mkaa ambao vilikuwa vinaharibu mazingira.
Kuwinda ndege nini, kuchimba dawa, ukataji wa mkaa. Yeah. Ni kweli.
Alafu baadaye mkaleta hifadhi, si ndio? Sijui ilikuwa inaitwa sijui Tanzania Forest.
Ndio.
Yeah, hiyo hifadhi, kwa hiyo Tanganyika Forest Reserve.
Tanganyika Forest Mm.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi mmeweza kurudisha msitu katika hali yake labda.
Yeah. Naweza sema tumerudisha msitu kwenye hali yake. Yeah. Hili bwawa ni bwawa la asili, lakini limefanyiwa maboresho kadhaa kwa sababu liliwahi kuwa linatumika kama chanzo cha maji kwa wakazi wa Kisarawe na Minaki pia. Kwa hiyo unaona kingo hizo, tumepita pale, umeona kuna majengo eh. Yale majengo yalikuwa ni sehemu ya pampu za kuvuta maji ambayo yalikuwa pale.
Okay.
Lakini baada ya Kisarawe kuunganishwa na bomba la Ruvu la DAWASA, sasa hivi wanatumia maji kutoka kwenye mfumo ule, hawatumii tena bwawa la huku.
Okay.
Yep.
Okay.
Msitu wa Pugu Kazimzumbwi ni muunganiko wa misitu miwili. Kipindi cha nyuma ilikuwa ni misitu mitatu kwa maana ya management. Ilikuwa ni msitu wa Pugu, Kazimzumbwi na Vikindu.
Vikindu ya napafahamu.
Iko Mbagala, ya. Sasa kwa sasa hivi imebaki ni Pugu na Kazimzumbwi. Pugu ni eneo ambalo tunaitumia kwa ajili ya utalii na Kazimzumbwi pia ni eneo la uhifadhi, na maeneo haya yamepitia vipindi tofauti tofauti. Katika vipindi hivyo kuna vipindi vya uharibifu mkubwa, kuna vipindi vya uhifadhi. Katika vipindi vya uharibifu ni baada ya kuwa shughuli za kibinadamu zinafanyika sana kwa kiwango kikubwa. Katika kipindi hicho watu waliingia wakakata miti kama kuni, wakakata miti kama mkaa, wakachimba miti kama dawa. Lakini vile vile humu watu walikuwa wanaingia hata kufuga.
Ufugaji.
Lakini baadaye baada ya serikali kuongeza mkazo kwenye uhifadhi wa misitu ya asili, basi serikali ilianza programu tofauti tofauti. Mojawapo ikiwa ni kuweka sheria kali kwa watu ambao wanaingia kukata miti. Lakini vile vile programu za upandaji miti hasa maeneo ambayo yalikuwa na miti na watu wakakata. Ndio maana mpaka sasa misitu hii ipo chini ya Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania, tunaita TFS.
Okay.
Hawa wanasimamia misitu, wanasimamia uvunaji wa mali asili zote.
TFS.
Yep.
Yeah. Habari, unaitwa nani?
Naitwa Ana.
Ana.
Yeah.
Nafikiri uniambia hapo zamani kwamba usha kufika Pugu. Je, experience sasa hivi na hapo zamani, Pugu imebaki kuwa Pugu na Kazimzumbwi imebaki kuwa vile vile. Wewe unaonaje kwa sasa? Kuna mabadiliko yoyote au kuna kitu chochote kimeongezeka?
Mabadiliko sidhani kama kuna mabadiliko, lakini kipindi nimekuja labda mabadiliko ni hali ya hewa. Wakati nimekuja hali ya hewa ilikuwa kidogo baridi baridi, lakini sasa hivi naona hali ya hewa Kama hivyo unavyoona kuna kajua fulani hivi. Kwa hiyo nadhani leo tutaenjoy zaidi kulingana na hali ya hewa inaruhusu sisi kufanya yale ambayo tumekuja kuyategemea kuyafanya zaidi. Kwa hiyo naamini leo tutaenjoy kuliko tuliko enjoy mara ya kwanza, kwa sababu ni mapema, lakini pia hali ya hewa ni nzuri, kwa hiyo tutafanya vitu vingi sana. Naamini tour guide wetu atakuwa na muda mzuri sana wa kutuonyesha vitu vingi, tutaenjoy zaidi ya tulivyo enjoy mara ya kwanza.
Okay, safi sana. Mimi nimeenjoy, angalia hii hali ya hewa. Wow, yani I feel like niko sehemu moja ya hatari sana, sehemu nzuri, yani hewa hii hewa haina kemikali yote. Au unajisikiaje sasa hivi?
Najisikia vizuri sana, nina amani ya kutosha ise. Natamani tu tuende baadhi ya sehemu sehemu sasa tuanze kuenjoy
kabisa. Yep. Wangenipa vest ningeogelea, lakini ulipokuja mara ya kwanza ni kitu gani ambacho ulitamani ukirudie kwa siku ya leo, labda kilikupa enjoyment ya kihistoria?
Bwana, vitu vyote nilienjoy, lakini kupanda mlima.
Okay.
Yaani kupanda mlima aisee. Ya, kuna mlima hapo mbele. Leo nililia.
Oya mazee, kuna mlima. Kama wewe unajijua unaweza kupanda, kama unajijua unaweza kupanda mlima, njoo upande mlima wa Pugu hapo.
Aisee, nililia, lakini ni moment moja ambayo ni nzuri sana, nilienjoy sana, nilifurahia na I hope leo pia nitafurahi zaidi. Lakini kitu kingine ambacho ninatamani nikifanye, sikukifanya siku ile kulingana na hali ya hewa, ni kuendesha mtumbwi kama hivi, sikuendesha, lakini hope leo nitaendesha na nitakuwa good kabisa.
Nimesikia kwamba ukipanda pale mlimani unaweza ukaona Dar es Salaam yote. Ulipofika kule juu ilikuwaje?
Ya, kule juu ni sehemu moja ambayo ni nzuri, kuna hali ya hewa nzuri, yani ni sehemu ambayo ukisimama kule, ukishafika kileleni unakuwa yani ni daya kama unaiangalia hii hapa.
Okay.
Ya, na hali ya hewa ya kule ni hali ya hewa nzuri sana, kwa sababu wakati unapanda mlima kunakuwa kuna kama hali ya hewa nzito, lakini ukishafika kule juu yani hali ya hewa ni inabadilika, ni nzuri kiasi kwamba ni sehemu ambayo unatamani tu uendelee kukaa.
Na kwa vile ushakuja hapo nyuma, unaonaje leo ukawa tour guide wetu?
Okay, hamna shida.
Okay, tumepata tour guide. Vipi kaka?
Kama kawa.
Kama kawa.
Kama kawa.
Poa, tuendelee zetu mwanangu.
Sasa
Tour guide umekaa mbali.
Baada ya kuanzisha lile tamasha lengo lilikuwa ni kuwavutia wageni ambao wako wanaopita kwenda Selous na wageni ambao wako karibia na mji wa Dar es Salaam wanaweza wakaja Kisarawe kwa ajili ya kutalii, kwa sababu pia ni moja ya njia kubwa ya watu wanaoenda Selous. Basi wanaweza wakatumia eneo hili kwa ajili ya utalii na baadaye wakaongeza kipato cha wilaya.
Okay.
Lakini neno ushoroba ni neno la Kiswahili ambalo mara nyingi huwa linamaanisha njia wanazopita wanyama. Kwa hiyo kuiita ushoroba hii kwamba Kisarawe ni ushoroba ni kwa sababu ni njia ambayo ililengwa sasa kwamba ni njia ambayo wanapita wageni wengi kwenda Selous. Kwa hiyo wanaweza wakatumia njia hii na eneo hili hapa kwa ajili ya kuenjoy.
Yeah. Kuna muda panakauka kabisa?
Kwa sasa hivi hapakauki kabisa.
Hapakauki.
Yep.
Kwa hiyo mnakuwa mnategemea nini hasa?
Pasipokauka tunategemea watu wataendelea. Okay.
Vyanzo vya maji.
Vyanzo vya maji tuna vyanzo viwili. Kuna chemchemu ambayo inaanzia kwenye eneo la pango.
Haikauki.
Ile haikauki. Lakini pia chanzo kingine ni maji ya mvua.
Okay.
Yep. Yep. Haitoi ulanzi kwa wale watu wa Iringa. Hii sio mianzi.
Vipi, umeelewa hapo? Mimi sijaelewa, haitoi si miba si ulanzi.
Ulanzi haitoi.
Nataka nimuulize
kuna aina ya mianzi ambayo inatoa pombe.
Oh, yeah, ulanzi ni pombe, yes.
pombe ambayo inaitwa Sawa.
Nimekumbuka.
Yeah.
Sasa utajua.
Sasa ukianza kuingia eneo hili la mianzi utasikia hali ya hewa ni ya utulivu kidogo.
Yeah.
Na ni kwa sababu mianzi huwa ina tabia ya kutoa oksijeni mara nyingi zaidi ya miti ya kawaida.
Kwa hiyo ni hapa watu wamekuja kupiga camping zao, au si?
Zao, ndio.
Ndugu yangu unaitwa nani na umetoka umbali wa kiasi gani mpaka ukafika hapa, na nini kilikuvutia uje Pugu jioni ya leo, na umeweza kuwa na umeenjoy kiasi gani leo hii?
Mimi kwa majina naitwa Mwalimu Jackson Projestus, ni mwalimu wa shule ya Barbro Johansson Model Girls School inayopatikana manispaa ya Ubungo, ni nyuma tu ya jengo la mkurugenzi wa manispaa ya Ubungo. Kwa jina la eneo hilo inaitwa Kwembe, kwa tunapatikana Kwembe. Mimi ni Scout Master wa manispaa ya Ubungo, lakini specifically na train watoto wa Barbro Johansson Model Girls School. Na tumekuja kwa ajili ya kufanya campsite huku ili kuwajenga vijana wetu hao wa kike kiukakamavu, kiafya, kiroho na kimwili, ili at least nao waweze kujitambua katika mambo baadhi baadhi kama mapishi, kama hiking. Lakini hili eneo tunalipenda sana kwa sababu lina mazingira ambayo ni salama sana, kwa sababu ni maeneo ambayo ni ya asili. Na mimi nimebahatika kwa leo ni mara yangu ya pili. Kwa hiyo nimekuja eneo ambalo ninalipenda kama hii baboon tree ambayo tunaiona mbele yetu. Haya ni mazingira mazuri sana, ndio tunasema ni mapafu ya Dar es Salaam. Kwa hiyo tukifika hapa tuna enjoy, tunafurahia, hata wale wanaobanwa na vifua vinafunguka Lakini sio hilo tu, tunafurahia uasilia wa Tanzania.
kabisa.
Neno Pugu limetokana na mti ambao unapatikana ndani ya hili eneo. Kwa hiyo tumetamani tuwalete na watoto nao waone kwamba Tanzania tuna vivutio ambavyo ni vizuri sana. Lakini si hivyo tu, hawa watoto wetu hawajawahi kufanya michezo ya boti. Hapa tuna bwawa ya wanaita canoeing. Kwa hiyo hata na sisi tunatamani na watoto wetu wa enjoy na wafurahie kwamba tu wanaweza wakatembea juu ya maji wakiwa ndani ya boti.
Kweli kabisa.
Ya, kwa hiyo ni vitu vingi vizuri, hatuwezi kuvimaliza, lakini tunajisikia faraja sana kuwa katika maeneo kama haya ya Kazimzumbwi.
Safi sana. Tunaweza kupata one of your best students tuambie labda amefurahiaje hii safari ya leo na anategemea kuvipata vitu gani vingine, na labda ameweza kujifunza kitu gani leo. Ndio mmefika sasa hivi?
Ya, ndo tumefika muda si mrefu, na waweza ukaona hapo ndo hapo anatengeneza matenti ya kulala. Ya, lakini huyu naye ni matroni wao, naye ni mwalimu.
Habari?
Salama, habari yako?
Shikamoo.
Marahaba.
Samahani sana, sisi tulikuwa tunachukua YouTube ya content, tuna create content. Labda tuelezee nini kimekuvutia leo uje Pugu hapa, na je, ni mara yako ya kwanza kufika?
Kwa majina ninaitwa Madam Jumile na ni mara yangu ya kwanza kufika mahali hapa. Sifa za mahali hapa nilizisikia kwa watu ambao wameshawahi kufika hapa kwamba ni pazuri na pana bwawa la asili na vitu vingi ni asili. Kwa hiyo nikatamani walao mara moja nije nipaone, lakini kuna kitu kingine kizuri pale, kabla huja ukipandisha kilima kidogo, kuna sehemu za maombi hapo na kama unavyojua sehemu za maombi inahitaji utulivu wa hali ya juu. Kwa hiyo nikatamani nije na mimi nipaone ili siku nyingine nikipata nafasi niweze kufika. Lakini pia najivunia kuona vitu vya asili bado vipo na tunaweza tukawaonyesha watoto wetu na watoto wa watoto wetu. Si mbali sana kutoka Dar es Salaam mpaka hapa. Kwa hiyo sio lazima tusafiri labda twende Mikumi au twende Ngorongoro. Kumbe hata wakati wa likizo tunaweza tukawatoa watoto wetu kutoka majumbani ili waweze kuexperience kitu cha tofauti, mazingira ambayo yana hali ya hewa nzuri, ubaridi mzuri, yani kuna mandhari nzuri ya kupendeza. Kwa hiyo nimefurahia kuwepo mahali hapa kwa kweli.
Usimpeleke mtoto wako camping sehemu yoyote, bali umlete wapi? Pugu wanapohitaji pale Baobab.
Barbro Johansson Model Girls ipo Kibamba, karibu kabisa na manispaa ya Ubungo.
Okay, niko na matron wa Baobab Johansson.
Barbro Johansson.
Barbro Johansson. Yeah. Okay, niko na matron wa Barbro Johansson. Pia niko na mwalimu wa Barbro Johansson. Na leo hii wametupa experience yao ya kuja Pugu. Na nikwambie tu kwamba Pugu ni sehemu ya kumleta mtoto wako aweze kujiendeleza kikakamavu, kiakili na pia kiimani. Kama unavyoona pale watoto wetu wana enjoy.
wanapata experience yao Pugu. Kwa hiyo ikifika likizo mara moja moja mlete mtoto wako Barbro Johansson aweze kuenjoy katika hizi experience moja na mbili. So kwa sasa hivi nasema asante ndugu yangu.
Ndio, na mimi nakushukuru sana. Kwa hiyo nina uhakika 100% kwamba ukiongea na watoto wangu unaweza ukachagua yeyote, lakini yupo kiongozi wa taaluma yuko hapa na yuko, maajabu ni kwamba yuko kidato cha kwanza.
Okay.
Just imagine mtoto wa kidato cha kwanza kwenye shule yenye form 1 mpaka form 6, lakini anakuwa academic.
Wow. Well, wow.
Unaona?
Yuko vizuri.
Kwa hiyo ni mtaaluma yupo hapa, unaweza ukaanza na yeye, lakini vile vile hata yeyote yule utakayemhitaji unaweza ukaongea naye. Lugha ya Kiingereza kwetu ni kama mswaki na maji.
Acha bwana.
Kwa hiyo unaweza yeyote utakayemtamani hapo anaweza akaongea na wewe vizuri na anaweza akakuelekeza ni nini amejifunza toka amefika, lakini vile vile wanajisikiaje kuwa katika maeneo kama haya kama watoto wa kike, kwa sababu ni shule chache sana za watoto wa kike kuwapa nafasi za kuwa wakakamavu na kujifunza katika mazingira ya asili kama haya tuliopo sasa hivi.
I'm coming. Okay. Okay. Kweli.
Kwa hiyo mimi nikushukuru sana na nikutakie shughuli yako iwe njema, ukaonane na hawa watoto naye ukachukua experience kutoka kwao, na imani utaenjoy na utarudi kunishukuru hapa.
Amina. Mwanzoni nilivyokuja hapa nikasema labda utakuwa mwanajeshi, nilikuwa na sita sita, lakini kwa kuona hizi nguo kweli zinaonyesha ukakamavu wa hali ya juu.
Yeah, ni kweli kwa sababu namna mimi nilivyo hata yeyote yule huamini kama ni kweli ninachomwambia, lakini wewe hata usijali kuwa mwanajeshi na kutokuwa mwanajeshi, kuwa askari na kutokuwa askari, wala hata usijali. La msingi tu tukubali kwamba tupo kwa ajili ya kutengeneza watoto.
Okay.
Kitu unachokipenda utakifanya kwa moyo, kwa hiyo unajikuta automatically unabadilika, unakuwa unafanania na kile kitu unachokipenda. Kama wewe kama ni mwandishi wa habari, kwa hiyo utajikuta automatically kama unapenda uandishi wa habari utapenda kuongea ongea sana. Kwa hiyo hata watu huyu mdadisi, yes.
Fanya unachokipenda.
Kwa hiyo mimi nafurahi sana. Kwa hiyo huwe na amani tu na kuwa huru kwangu, yani usijisikie vibaya.
Asante sana.
Asante.
Esther Malele.
Esther Malele, how old are you?
I'm 12.
You're 12 years old. What's your experience right here today?
This place is so wonderful, amazing, and interesting. Yeah.
So, from getting here, you're camping for how many days?
4 days.
4 days. Okay. Is it your first time to arrive here at Pugu?
Yeah, it's my first time.
And from now on, what are you studying? Are you studying primary school, right?
No, I'm in secondary
You're in secondary school. Which level?
Form 1.
Are you serious? You said how old are you again?
12.
12 years old. Yeah, it's okay. So can you please just give us an introduction about your school?
My school is Barbro Johansson. It's found in Ubungo district. In Barbro, there are various talents. Students are taught on different subjects. We have got, for Form 1, I've got 15 subjects. As we go upper levels, the subjects reduce. Yeah. And Barbro is a school with good environment. It promotes students with talents, like the ones who know how to sing. In Barbro, there are a lot of talents: singing, dancing, and more. Yeah.
Yeah. So what do you tell the other students who are now maybe in at home and they want to come to Pugu? What do you want to give them as an advice?
I want to advise them that this is a good area for tourism, camping, and learning purpose.
Yeah, you speak English more than me. Wow. How did you learn that?
By
Is it about what's your school name?
Barbro Johansson.
Is it from Barbro Johansson that gave you good skills in speaking English?
Yeah, Barbro is a school, is a good school in short. Yeah.
Wow, that is nice. So I hope what do you plan when you become a grown-up person? What do you want to become?
I want to be a lawyer.
You want to be a lawyer.
Yeah.
And what's the biggest university you want to study on?
The university is in Cyprus.
Cyprus. For a girl like you, I don't think that mind. I think you have the very, very best mind because for the age you have right now, I really believe you can achieve more because I've never met a girl such young as you and speaking more greatness as the way you speak right now. So I hope you achieve your best to keep studying harder and harder and just keep on inspiring other people, letting them understand more about what you do right now, and you reach at your best level, right?
Thank you.
Do you want anything to say about this event today?
Yeah. Okay, this is a very interesting and amazing place. I would like to welcome other people to visit this place. You're going to learn about different stuff, how animals live, the life of camping, and a lot of stuff. Thank you.
Your name again?
Esther Malele.
Thank you, Esther Malele. I hope to see you when you become a lawyer, right? I'll save your name, Esther Malele. Wanaongea Kiingereza kizuri kizuri sana. Ni Barbro Johansson. Mlete mwanao Barbro Johansson a experience camping sites kama hizi.
Yaani hizi unaweza ukawa nazo, yaani hizi unaweza ukatafuta hela ukawa na msingi wako.
Sawa. Hii nzuri. Na wasiliana zaidi.
Au sio?
Yeah.
Hivyo yaani basi nimekuja kwenye scout pale kushirikisha hii.
Na mnapatikana wapi hapo?
Makao makuu Scout Upanga.
Ah, pale Upanga.
Upanga Diamond Jubilee pembeni ya Scout.
No.
Usikate kuni yoyote mkoa kutoka Dar es Salaam. Kwa lazima yako tukaja tukaangalie nini. Huyu bwana wana asilimia fulani.
Viewpoint.
Okay.
Kwa tuna hike kidogo mpaka pale juu.
Safi.
Ukifika ni umbali wa kilomita 1.3. Ila ukifika kule juu kuna mandhari nzuri sana, naamini utaenjoy.
Na lazima tuenjoy leo. Leo naenda kuenjoy.
Yeah.
Au unasemaje?
Yeah.
Mbona kama hautofika vile?
Hapana, tutapambana.
Haya. Let's go.